Siku hii ya leo nataka nikuombee maombi haya. Jambo la kwanza, Mungu akutoe kwenye kazi za kuchosha. Mungu akutoe kwenye kazi za kuchosha. Kuna watu mnafanya kazi kubwa na nzuri, unajituma, lakini hakuna unachopata kwa sababu kazi unayofanya ni kazi ya kuchosha. Unaamka asubuhi, unajituma, na kama bidii ingezaa matokeo ungekuwa mbali sana kimaisha. Kama bidii yako ingekuzalia matokeo ungekuwa mbali sana, lakini maisha yako na kazi unazofanya ni kazi za kuchosha. Leo ninakuombea Mungu akutoe kwenye kazi za kuchosha katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili, Mungu avunje mipaka ya kifamilia, kwa sababu kuna mtu unakwamishwa na mipaka ya kifamilia. Kwenye familia yenu mmeshatamkiwa kwamba mtafika mpaka hapa, lakini hamtafika. Na ndio maana unaanzaga vizuri, unaanza kwa ukubwa, lakini jambo likikaribia kuzaa baraka linaharibika. Kuna watu wanainuka kukushika mkono na kukusaidia, ukikaribia kuvuka wanakukimbia. Kwa nini? Kwa sababu ya roho za mipaka ya familia. Leo Mungu avunje hiyo mipaka ya kifamilia na hiyo mipaka iondoke. Mahali ambapo ndugu zako hawakufika, wewe utafika kwa jina la Yesu. Lakini jambo la tatu la mwisho, ninakuombea Mungu akuinue tena. Maandiko yanasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Na mimi natamka neema ya kuinuka iwe juu ya maisha yako. Neema ya kuinuka iwe juu ya biashara yako. Neema ya kuinuka iwe juu ya maono yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.